Kwetu nawakaribisha kwetu kwa jina la Yesu. Najua ukiingia kwenye shene yetu hii haukupotea njia. Tafadhali. Tafadhali, ingawa unasikia Gisele Bio TV bado hujamjua ni mie. Nawapenda sana. Nashukuru kwa marafiki zangu wote wananifuata mbali na karibu, nami nawapenda kwa jina la Yesu. Nawashukuru sana, najua mko wazima na sisi tuko wazima kwa neema ya Mungu. Kulala kuamuka si kawaida. Mara nyingi nasema kulala kuamuka haiko kawaida, lakini nakuwa ni mapenzi ya Mungu. Juu wakati mtu analala kusema tena umeshituka, si kwa nguvu zetu hapana, lakini ni kwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo umeingia kitandani tena umefika kwa hatua tena ya kulamuka, tunasema ni amina. Najua mko wazima na sisi tuko wazima kwa neema ya Mungu. Nawapenda sana. Tafadhali wakati unapata video, tumia ndugu, tumia kaka ili aweze kujua Gisele Bio TV. Kaka, dada, mama, nawapenda sana. Boss abonne massivement. Boss abonne, bo aimer video, bo partager na bandeko mosusu po bayeba Gisele Bio TV. Nawapenda sana. Mkaribie kwetu, ambia mwenye kuwa nje, ambia mwenye kuwa mbali na karibu, mwambie aingie Gisele Bio TV anaingia. Juu kama bado hayajiabone hata kuwa najua wakati tunaingia, lakini akisha jiabone hata kuwa najua tu Gisele Bio TV anaingia. Tafadhali uko tayari kwa kuona mambo yetu yote na kusubiria. Tafadhali ingia kabisa tuweze kuongea pamoja. Nawapenda kwa jina la Yesu. Bila kukawia, tafadhali, kwa siku ya leo tunakuja kuongea. Tunajua mambo mengi kunapita ndani ya nchi yetu, hatutakosa ya kuongea. Tunapata manyuzi wakati yote, tunapashwa ongelea nchi yetu. Nawapenda sana. Kwetu kuna chakula kizuri, angalia kabisa kwenye shene yetu, hautakuwa desi. Mkaribie kwetu, tuanze habari zetu. Habari zetu za siku ya leo tunakuja ongelea Kongo yetu, Wakongomani. Wakongomani wenzangu, kwetu kunapita mambo mengi. Bakongole boko tatosolola. Boko tapenza. Oinvite bandeko mosusu, oinvite ba voisin, Gisele Bio azokota, boya koyoka, boya kotala, boya koyoka makambo. Bobenga, bobenga. Nakuja kwa siku ya leo tafadhali, marafiki zangu. Mbele ya yote nasalimia kwanza manake ba wazalendo wote benye bako kufro na basalimia. Basoda ya sire sire ni bawazawaza. Nasalimia ba FARDC bale ba kweli kabisa, bale benye biko ba kolabo. Na basalimia kabisa, Mungu abatie nguvu, Mungu abaprotege. Kote mahali kote kwenye mutapita, Mungu abatie nguvu. Tunajua bila nyie Kongo yetu antuka ni mawaple. Lakini tunawashukuru sana kwa kazi mnafanya usiku mchana kwenye mavilaji kote, mahali kote mnapita, tunawaombea usiku na mchana. Mungu aendelee kuwalinda, waprotege, awapatie nguvu, awapatie hata kiu, aweze kuwapatia hata ile bezo ya kupenda pei. Juke kwa na hamu ya pei yako, hakuna adui mwenye ataingia. Lakini ukisha kwa uko mupei yako, uko na ujisha pei yako, itakuwa shida. Lakini wakati unajua niko ndani ya pei yangu, uko fiere na pei yako, hakuna adui mwanaweza ichezee. Njoo kwa maana tunawaombea usiku na mchana, Mungu awapatie nguvu, Mungu awapatie vibali kote mahali kote mtakanyanga, muweze kushinda maenemi. Mwingie Wakongomani kwa siku ya leo. Tunakuja ongea kwa siku ya leo. Mnajua habari gani tunakuja nao kwa siku ya leo? Mwingie. Wakongomani wote nikizani haiko hapa kwangu njoo kwenye news ya kwanza inakiasikilikana pana. Ni mambo imesha kutembea kwenye mitandao. Kabila, ule Kabila ule manake ule shetani ule adui. Ana declare aseme tena anakia rudia Kongo. Wakongomani mko dakoro kusema tena mupokee Kabila aweze kurudia Kongo? Mko dakoro? Bakongole bondimi Kabila azonga na mboka penza aya kokonza bakongole lisusu. Bakongole Kabila azonga na mboka lisusu. Kabila sakani na bakongole ya bomi ya lembi. Siko na minute oyo alobi alingi azonga mboka. Akozonga mboka ya wapi? Mboka ya wapi akozonga? Ya bakongole lisusu. Kongole ya modele ngana lobaka mikolo nyonso. Kongole ya modele nini akoki kondima Kabila azonga mboka penza? Nini abosana na mboka oyo ako no. Oyo abosana kosala po aye kosala lisusu. Marafiki zangu, nani mwenye iko tayari ya kupokea Kabila? Kabila hatuna besoin ya Kabila pana.
Kabila alikuwa nani Mkongo? Nakuya hapa Gisele Bio TV naongea. Kabila alikuwa nani Mkongo? Histoire gani yenye kwa effacer mudunia? Kabila alikuwa nani? Mwatakuwa nasumbua watu wakati yote. Kabila na wazia ni raha njenye tuko nao sie Bakongomani, kona vile anatuwisha milioni na milioni ya Bakongomani. Ni raha yenye tuko nayo kabisa, kona anauisha watoto, anauisha bababa, na anauisha bamama, na mpaka leo Bakongole habana amani ndani ya Est, ndani ya Nord Kivu, biko banabaua busiku na mchana. Massacre busiku na mchana. Me Kabila anajitatanua. Kabila nafungula ile kinywa yake kabisa, nasema natafuta rudia kupei. Eski yenye Kabila iko nasema narudia kupei ni kurudia ya wema. Hana haya. Kongomani gani kizenge gani wa Kongomani mwanaweza sema ndio karibu Kabila. Karibu tena kupouvoir ukuye. Wawaza waza. Kabila tulishasikia iko Goma. Wawazalendo ba FARDC kabisa. Mujikaze ule mwanaume mkemupata munamumaliza. Msimhurumie. Mumuwinde iko Goma. Joko anasema natafuta nda ikala. Ah no. Kabila umekuwa nani? Shetani mzima ule wa mapembe 100 ule kabisa namaliza Bakongomani. Ungali unaendelea kusemesha watu tu. Hauyatoshe kaka. Wakongomani. Mwingie vraiment tuongee. Kabila hayatoshe kaka, ameuisha watu kabisa milioni na milioni ya watu. Mpaka leo ngali na bezo aingie tu bado hayaitika défaite. Umwanaume iko maudit, Kabila iko maudit kabisa ya 100%. Kanambe iko maudit. Vitendo vyanatutendea mpaka leo me wapi? Anasema no. Vitu gani vyenye habishake? Felix papa president, kamata décision juu ya u Kanambe. Kanambe hana droit kuingia Mkongo jamais. Kanambe hana droit kuingia Mkongo. Haiko raha njonya natuletea. Aliua Wakongomani mpaka na mpaka leo. Aba Kongole bote benye banakufa mu Nord Kivu mweste depuis balianziaka ma massacre partout. Ni Kabila yena Kagame njoo kichwa ya vile vyote. Kama Nangaa nakajitokeza, manake ilikuwa ni mission ile, manake Kabila alikuwa njiko na babranche. Nangaa kuya ingia hapa. Aba Bertrand Bisimwa bote muke ingia hapa. Nani njo shefu wabo? Ni Kanambe na Kanani na huyu nani wa Rwanda huyu Kagame. Wale njo balozi kabisa ba Kongo. Mukwe munakufa haya. Kabila kufa haya. Shetani weye. Raha gani nye bakongomani bako nayo na weye sema ase unakia ikala tena Kongo. Bakongole mendeza sema ntuka gouvernement ya Kinshasa muketika Kanambe kikala Mukongo, antuka se bakongomani se bote tunajirévolter, tunamua na majiwa mara moja. Nyebenye muko pale mukwe kabisa serious. Kanambe akisema naingie, musimuache. Musimuache hapana. Asikie fungula kinywa pembeni yenu aseme mtamsikiliza. Musishinde munamungoesha pana. Juye na Nangaa manake ile tunasemaga tuko tunamungoea hapa. Bakongomani benye bako mweste munisikilize. Kanambe asilete ile michezo hapana. Na bawaza waza kwenye muko. Kanambe iko mweste. Wote manake ndeza sema kwenye muna, manake mumulocaliser mzuri. Mumulocaliser mzuri. Kabila alikuwa nani? Mapays na mapays zinakuwaka na baprésidents balipitaka basénateurs affaire kwisha. Ya Kabila njo haitaishaka. Kabila alikuwaka na damu yenye haitembeaka sasa bakongomani mwenye alikuwaka manake spécial. Kabila alikuwaka Kabila. Kabila alikuwaka nani? Wakona shinda analeta maroza bakongomani amo kutu yenye haitaishaka.
Kabila za nani na Kongo? Asilisa bakongole, akata bango mitu maboko. Me bozoyoka alingi azonga lisusu, akozonga wapi? Biso bakongole tokondima te. NON akozonga te. Akoki kozonga na mboka te. Eloko nini abosana kosala na Kongo aye kosala lisusu? Ule muuaji ule kata kata. Ona vitendo vyanatendea bakongomani. Politiki yenye natafuta sunona nafasi yote. Iko natafuta kwenye atenda jificha, pei zote zinamkatala. Mnajua? Iko natafuta exile pei zote. Fasi yote wanasema no, huyu mtu hapana. Sasa njoo anatafuta kujirevolte, anasema bwana Felix apende asipopenda, manake juu njo Kanambe kabisa alikuwa manake manake ataingia tu. Akiingia bakongomani ndasema nanye kumbe muko faible. Gouvernement ya Kinshasa, Kanambe akiingia mu Kinshasa, ndasema kumbe ni gouvernement niko faible. Kanambe hawezi ingia mwele mwingine tena pana. Wala kama nakuta bakongomani wote bashaka kuwa bure, maana bizengi mwenye benye habana akili kabisa, benye habana tena akili mubichwa. Kongo ya zamani haiko ya leo pana. Usiwazie Kongo yenye ulichezeaka wakati ulikuwa pale unamaliza 18 njoo nyingali mpaka leo pana. Tuko mu 21e siècle. Tuko mu siècle ya 20 21e. Hakuna blague. Politiki ya Kanambe iko pale, anakuya juu aikale pale mweste. Mimi nilisema tena pa kwa emission, mimi nasema ndiyo Etats-Unis bamisha sema tutasinye nabo konani, tutasinye nabo minerais juu baweze kutuletea sécurité mweste yetu mkongo mzima. Sasa pale juu naona kitu mwenye ilikuwa pale, balikuwa banayua tu hivi vya Etats-Unis havitafanyika. Tunatafuta fanya nguvu yote Etats-Unis sitike kusinye nani na Congo, basitike kusinye contrat na Congo. Lakini sasa banafezereka, Mungu anabatia chini. Kabila unaona vile Mungu anabatia chini. Nanga Mungu anabafezeresha. Nye bapadiri nye kwenda munazerera dunia mzima, munafezereka, munakufa haya, tunabacheka. Manyangarakata. Muko batu gani bakupenda kuwisha batu nye manake byanome binye habina matako science biwerewere ya biwerewere. Munaozera njonye tuko no sie peuple kwenda munatuwisha tu. Hapana. Haiko vile hapana. Mese arudie. Atarudia wapi? Kongomani gani mwenye hana akili atasema ndio Kabila kabisa uko na raison. Kia ikala papa tena tukamate kabisa. Okonza biso vraiment, omema biso vraiment na pays, omema biso ndenge olingi. Nani akoki kondima lisusu? Jamais. Bakongomani tuwe macho. Tukue macho juu ya ile mwingine. Bakongole banateseka mon Dieu. Bale ni batu balishapora milioni na milioni me habangaike na maisha ya watu. Balishaka pora pale kwenye Kanambe kwa alishapora ayibi mbongo penza ayibi asasi yango penza alingia zonga lisusu na pouvoir. Akontini kakoboma. Ayiba kaka misolo ya Congolais. Ah, mon Dieu. Yesu wangu. Umwanume iko na laana huyu. Kanambe iko maudit. Paka kukizazi kyake kyote iko maudit. Kongola na kwa wabure mudunia muzima juu ya huyu shetani huyu. Susi yake akikala mugoma, akishikala mugoma. Ah, Yesu. Akishikikala mugoma. Manake suwe yake pale kwenye iko afanye ni akishikala mugoma pa rebellion njoo inatokota sasa ile ya sawasawa. Manake banatafuta tokotesha rebellion paka Kongomani upeke utasema no. Akishikala mweste anafanya nini? Atapiganisha nguvu yote tulishajua juu ya nini akamate Katanga. Tulishajua vyote.
Iko napenda fike Katanga tu. Akishafika Katanga na kamata Kisangani, asa aseme njoo atakia shimamisha Tshisekedi ale toka kukiti yangu. Yeye anafanya nini? Anakia ikala juu njo Kanambe ule mutusi ule alishaka coloniser watu, anapenda ile kolonia yenye alikolonize mo watu miaka na miaka, njo nye watu baendelee yake tu. Na nyie Bakongomani mtaendelea kuitika tu? Hapana. Nani mwataitika vraiment? Kabila hatukutaki hapana. Potea kabisa. Potea tusikie hata bali kutandika vishie pale. Wala antuka bawaza waza kwenye muko vraiment mutafute Kabila. Msimwachie pepo, msimwachie hewa. Jiko naenda napumua, napita kwenye napita na jikute iko stable na anaikamata tu kumbe njoo vi. Hapana. Hatuko konta. Binya natendea bakongomani mpaka bakongomani manake banaishi maisha nyabange pashwa ishi juu ya Kabila. Hivi vyote venye biko vinafanyika Mkongo, manake msingi ya vyote ni Kabila, Kabila na nani na Kagame. Njoo msingi ya hivi vyote. Lakini tuendelee kupigia mikono tu. Kabila, Kabila, Kanambe, Kanambe, Kanambe. Kanambe alikuwa kanani? Kila kitu kiko na mwanzo na mwisho. Felix iko pale, iko kumanda. Naye itakuwa na mwanzo na mwisho. Sasa Kabila alikuwa kanani banduku? Kabila njo mwenye alikamata mamlaka ya Kongo. Yawe Yesu, my God, tuangalie na macho ya huruma bakongomani. Banapenda bavale bakongomani mpaka kukiasi gani vraiment? Haitawezekana ile, hapana. Ile moya haitawezekana. Bakongomani tushimame tuwe macho. Ba mama na nga, ba papa na nga totelema. Kanambe akota na Kongo lisusu te. Akoki kozonga na bokonzi te. Kanambe akerudia Mkongo bamunase, bapite banamubeba Kinshasa ti, bamubebe kustade, bapite banafani ni asulubiwa afe. Damu ya bakongomani yenye iko na mwanga usiku na mchana ni watu sawa na yeye. Na ni watu wa kumushinda. Ameua bapastera, ameua batumishi, ameua bajakazi ya Mungu mueste munoro Kivu. Anaua bapastere wenye balikuwa naombea Kongo bote amebasakaje ye na Nanga na nani na Kagame. Mimi tuendelee kumwacha tu. Tumupatie macho tu. Oh, ni huzuni. Hatutaitika pana. Kama ni mwanaume akie Mkongo akie ikala. Aone ke bakongomani batamtendea sasa. Kama ni mwanaume aingie Mkongo. Asiwazie Kongo nyali aliachaka njo ya leo. Asiwazie bakongomani benye alikuta kukiti wakati aliingia na ile mabotine yake njo yenye tena njo Kongo ingali kwa wakati ya leo. Jamais. Kongo ya leo ni ashanje. Kongo ya leo haiko lenye uliingia kama na haiko yenye ulikuwa na konza no. Hatukupendi hapana. Maombi yetu tuko tunaomba Mungu tusikie Kabila wamemuua, Kanambe wamemuua, ameishia kule. Kagame anabambia kila mtu akamate responsibility yake. Kagame anasema pardon. Responsibility yote haiko kichwa yangu. Kabila kamata vyako. Jo sasa lumisha angalia lunaangalia ndaenda wapi agizile ndaenda wapi. Fasi yote bana no toka. Jo sasa natafuta kile leta tena raha mu bakongomani aseme anarudia. Oh mon Dieu, ole wako. Kongo letu we macho. Unaona hapa bapadiri banaenda tazi ni bana bafezeresha kule vya naume biko vinaenda vinazerera juu ya wizi ya mafranga ya batu bibatu vya maanake mbeni vya naume bibi bipadiri hivi. Haiko bapadiri, sio kama tunaweza bapatia jina gani hapa. Maanake bale bapadiri tunaweza sema ni haiko bapadiri no. Bale ni bapadiri tunaweza tunabatosha kosa hata mtitri ya kipadiri. Tutafute jina nyingine ya kubapatia. Sasa nyeba Katolike, nyebe mungali munaamini mukanisa aba basango aba. Bwana, siyuwe basi. Biko banabazamisha. Balipata mamvelope Rwanda. Balipata mamvelope kwa Kabila. Balipata mamvelope kwa Kanambe. Kwa nani kwa nani? Kwa Katumbi. Sasa njo biko vinaenda vinaenda vinaenda. Aseme oh yafa Felix atoke ku pouvoir tu. Yafa Felix atoke ku pouvoir tu. Hamuna haya. Tuyue kama mumetoka mukipadiri mwingie mupolitike c'est fini. Wala kama muko na besoin kukamata parti mukamate parti yenu nye bapadiri.
Me musijilete mu vitu vya Mungu hapana. Musijilete munani ya kipadiri hapana. Sunona baliwa bakongomani este mpaka na mpaka leo bangali banaua bajene, mpaka leo bangali banafanya bye banafanya. Lakini si mnaona inondation yenye ina nani Kinshasa. Bandugu yangu yote ya Kinshasa nabapatia pole kwa ile inondation yenye imebaingilia kabisa, mnakosa na mahali pa kulala. Antuka Mungu abasaidie, Mungu aweze kubapatia tena muweze kujiretrouver. Nashukuru kwanza surtout gouvernement juu iliweza kushughulika naweza kubakamata bapate place ya kulala, na mimi najua itaendelea kubakamata en charge bapate maplace ya kuishi. Ona vile manyumba zimezama. Kanambe alikala 18 ni binefu hakutengenezaka. Hakutengenezaka jua kutengenezaka mwingine sasa peuple ndio inafanya nini? Gi mwingine iko buchafu tu. Wanakunywa mai wanatupa chupa pale. Wanakula kama ni kitu gani kauchu wanatupa pale. Sasa senye mai inakuya, mvula inanyesha, mvula inanyesha. Inaanza kosa na njia za kuingia. Lakini Sango alisema aseme oh, ana féliciter gouvernement, na féliciter Maro Tshisekedi. Jo amesaidia population. Mbona baliua population Est, Nord Kivu, hatukusikiaka anakohola hata seme hivi na hivi jamais. Lakini ana féliciter mara hiyo kuinondation yenye imeshuka yenye imebomola manyumba mkinshasa mpaka watu wanakosa fasi ya kwenda. Maro wanasema kabisa Maro Tshisekedi amefanya vitu vya mzuri, jo amesaidia peuple. Lakini nye bapadiri nyie, si mulitoka munashuka Est bila ta pole. Bandugu bangali banaozea yulu ya budongo habayazikiwa ta. Ibi bipadiri bilishuka ti binenda muluyenge na bananga banenda fanya bibatafanya, hakusikia katae pole huku bakongomani, pole huku jamais. Lakini balienda biko banaruka yule ya mamaiti, tunaenda mu maintere, tunaenda mu maintere. Aba basangwa bale ni bakuangamiza mwingine. Papa President Fatshi, bale bapadiri msibapatie espace vile. Mimi mara nyingi nasemaka na mtu mwingine anaweza sema Gisele Bio TV mbona unaingilia bapadiri sana? Juu ni bauaji. Bale haiko batu ni bauaji. Baza babomi. Bakanga bango. Batika bango librement te. Bakanga basango wana. Bakomi banani na mboka. Bale basango ni batu gani mupei? Batu bakupenda kuangamiza inji tu. Abo njo abo tu. Abo njo baliombaka Mungu mwenye wengine habaombaki, abo njo. No. Hakuna Mungu mwenye bako naye hapana, bali bakwenda banangamiza pei na sio ishe. Batu kama ni batu ine, kama ni batu tano batangamiza na sio. Gouvernement ya Kinshasa mwangalie mzuri. Bale bapadiri mubangalie mzuri. Ona vile bamisha wisha bakongomani banabikamata normali. Ona Nord Kivu, Sud Kivu batu bameisha. Lakini biko vinaenda na vile bimarobe kinywa kinywa tu vinaenda huko. Hey. Deliverance gani ya Kongo yenye mutaleta nyinyi? Jamais. Mubafunge. Suko naona biko banapenda batembea seme bote bote bashenda exile. Katumbi, nani Kanambe, siwe kama Badiongo ile mikoshi ya Kongo ile, bote aseme barudie Mkongo bakie baikale Mkongo, juu ni batoto ya inji. Nanga arudie ke ikala na atumike mu gouvernement juu ni mtoto wa Kongo. Hamuna haya. Vichwa vyenu biko tasema sio kama vichwa vyenu inatumika modele gani. Muko modi. Na benye muko mnaombea aseme muko mnabaombea kama ni baraka, muko mnabaletea laana mu maisha zao. Sho muko mnaenda mnawisha peuple. Mnaenda mnawisha bakongomani. Nyuma seme muko mnaleta amani. Amani gani? Bandoki. Basango bandoki ya Kongo. Baza batute. Baza kutu bandimi ya nkolo te. Baza bandimi ya Satana. Bale ni batumwa ya shetani. Msione mwa vile virobe mikaba aseme hapa ni watu, hapana. Zile ni pepo. Pepo mbaya za kukemea Mkongo. Basi sikilikanake tena. Mimi watu biko banabikamata black. Mnaweza na Gisele biko naongea na sema mbona huyu mama anaiko hapana. Bana tutendea vibaya seba Kongomani. Haiko amani njo tuko no Mkongo. Kona vile peuple iko nende na kwa diminuer kila siku wanaua, ona watu wameua Mkongo na watu wameua Este Nord Kivu.
Bakukute hauna kosa bakuue. Nani mwanaleta vile vyote? Ni Kagame na Kabila. Njoo banaleta hivi vyote kusema watu waishe hivi. Sasa nyuma tuendelee kuwapigia mikono, haiku mlifanya mzuri. Hapana. Gouvernement msibakamate vile, hapana. Ni watu gani? Wamekuwa ba spécial kushinda milioni ya bakongomani benye bameisha. Hapo njo bamekuwa spécial. No. Fatshi, fanya kazi yako. Na pana kabisa, mie nasema ule Kanambe antuka mkemupata msishinde mnamubembeleza pa. Tusikie tu habari yenye tuko tunangoya tu ba yena nanga na bale barebele bote benye bako nyuma nyuma bote bamenda jitiatia. Tusikie bote musha bamaliza. Na benye habakwishe bapite bana bapandisha Kinshasa. Na Kinshasa basingie mu prison. Bapite bana babeba, manake abo njo tutilia kamba ba kwanza. Abo njo benye yake kila mtu pale na bakate roho na majiwe. Bakate roho bapanike, haiko takuwa masasi njo tabaka. Maana kila mtu kama ni lijue hata ya 2 kilo, kila mtu lijue ya 1 kilo, kila mtu kama ni lijue ya demi kilo, maana yake akufe lubaye. Juu bakongomani benye bameisha, mioyo zao zimeenda na hazia kwanza kwenda. Munamaliza bakongomani, nye ba politicien, bauaji. Nyuma bakongomani waendelea kuwafurahia tu. Nyuma tu bakongomani baseme ndio, hapa njo ba opoza, hapa njo ba politicien, hapa njo biko banape. Mungu mnatafuta kupigania peuple ya wapi? Haiko peuple njo mko mnapigania, mko mnapigania matumbu yenu. Haiko amani njo mko mnaletea bakongomani, hapana. Ingekuwa kusema ni amani, tungesema ndiyo. Aba ba M23 kweli bananga bamebaingiza, tumeona kweli. Balikuwa na upendo ya bakongomani. Mungengea mweste munoro Kivu watu wanasema ndio. Na bakongomani peke ba este banoro Kivu wangepita wanasema ndio kabisa. Aba ba libérateur benye balikuya kweli tunaona banatuencadrer. Kumbe tu Tshisekedi alikuwa anatutesa tu. Kumbe tu Tshisekedi hakuwa nakamata pei mzuri. Lakini ona tu kenye bameleta zaru benye bameleta no vitumba siri vitumba. Ona mvutu menye bameleta mueste Nord Kivu. Ona bajene vile bameisha. Ona vile biko banenda zika batu bazima bazima. Sasa tuseme ndio mmefanya mzuri, tuwapatie bravo. No. Ile Kongo, manake ile Kongo president, mie ndaweza sema Papa Felix mwatapata hii video, hata ni watu ngapi wataona. Tuma hii video kila mtu aweze kusikia. Ile Kongo kesemu taleta tu bupastere tu bukristu tu ile mwingine haitaenda fasi jamais. Ile mwingine napenda kabisa ukwe ngangali. Ile mwingine napenda ukwe dire. Na iko kusema kukua dire manake ni ya kuwaua watu, no. Kuwa na action. Na ile action kila mtu aweze kuiheshimia. Kila mtu aweze kuheshimia. Lakini siko unasikia ukabila tarudia, ukabila tarudia, ni vitu gani? Mapesa yenye tu kwa ba president kama ba ministre ba misha toka bangapi bangapi, hakuna ogosha droite bilienda huko koma koma. Yako imeisha, peuple haikupendi, ale dégage. Anatoka bila hata kwenda gauche droite, anaenda. Mwingine anakuya naingia population kama bwana huyu mtu tunaona vitu vyenye kwa anafanya haviko vizuri, watafanya tena nguvu wote bakutosha. Na historia yako inaisha. Unabakia kama vile si vile watu wengine wanajua ndio huyu mtu alikuwa kama mkubwa na kila mtu atakuwa anamuona kwa television fulani banduku wakati alikuwa anaongoza, tunabakia na mahistoria tu. Sasa Kongo ni peiga ninyi haisiki yake. Ni peiga ninyi haina mitindo ya kusema kabisa mara hiyo hivi vitu vinaweza kuwa hivi. Paka Kabila rudie tu. Paka Kabila rudi yake tu. Kabila njoo ataletaka energie mkongo, energie nye haikukuaka. Alikala 18. Ona Kenya metenda. Ona uchafu yenye aliacha mkongo. Ona kuua watu aliua. Ona kuua inji yenye aliua inji. Lakini Felix anaanza fanya vyenye anafanya anashikaza kaza. Sasa njoo nasikia nani atafuta kuya tena. Msimwache. Na hatuwezi tika apate mlango tena au entre njoo ya kama ni mwanaume aingie Kinshasa. Na pale Goma kwenye iko naingia nijua na barebele njoo benye bangali pale. Njoo kinacha anapata nguvu ya kusema anaikala kwanza Goma. Mebe bako wazalendo mshikaze mumutafute na ba FRD. Mumutafute, msimurumie kabisa, mumurushe kichwa kusegonde. Anatafuta kwa kutuonesha mandevu tu. Hapana, hatuna bezo yako hapana. Ishia huko huko, ishia kule kabisa saa mpepeo.
Ishia kule kabisa. Bandugu bashaisha mweste. Ona bandugu bameisha mnoru Kivu. Usiwazie ni amani njo tuko nao, tuko tunashindwa na kukula juu ya susia bandugu wenye bako kule. Lakini raha njo nyuko natuletea tena sema unakia kamata kiti. Uko mchawi, uko mlozi. Uko mtu gani? Bakongomani tuwe macho. Bakongomani tulamuki. Tukisema sio utabakia tu tena ndi Kabila anaweza ingia tena tu. Nini alibafanyizia yaka Kabila anaweza ingia tu. Nishuko bakongomani wengine vichwa vyao biko bete sana. Pako peko najiuliza sema unasikia venye banume biko wanasema sema kama njoo watu ya PPRD bale. Unajiuliza hivi vya naume ni mianaume gani hii banduko na mtoto mdogo na vishinda ta akili. Wala si banamuke tunabashinda akili mbali na mbali. Mimi unasikia hivi intellectual. Intellectual ya wapi na biko vinaenda vinarudisha mwingine. Hapana. Bakongomani tuwe macho. Marafiki zangu, wakati unapata video tafadhali gawa na wandugu. Kabila tusimkubali tena mkongo hapana. Ule nanga ne tuko tunangua tu bwana bishie pale tusikie tu alisha. Hatuna bezo ya wale wote hapana. Hatuna bezo ya wale hapana. Tuko na bezo njo ya maendeleo. Mungu anasaidia Felix anaingia pale. Ona binyiko nafanya ni vitu vyenye tunafurahia. Ni juba nasemaka dunia haitafurahiaka. Watu wote hawatafurahiaka mtu. Mendeza sema anafanya vizuri, mwingine atasema vinyiko nafanya mesi vione, lakini mimi naona vinyiko nafanya. Kama we hauvione, sisi tunaviona. Felix Mungu amsaidie, Mungu amtie nguvu na Mungu aweze kumsaidia endelee mbele. Vyote vinyiko nafanya vyote vifaulu. Kongolone kama anaweza kujiretrouver. Wakati ya Kabila una vile inondation imepita mkinshasa. Eske ndeza sema Kabila angepata ta nguvu ya kusema oh, acha baba watu tuweze kuwasaidia hata matela hivi mabulangeti hivi Felix amefanya hakuna. Lakini me Felix ndasema ntuka longonya unafanya mzuri. Na vile vitendo viko nafanya watu baenda bana kufelicite, watu baenda bana kupigia mikono na njoo baraka zenye utabakia nazo na njoo utadema na utaikala pale kupouvoir utakuwa stable. Lakini Kabila mtu mwalikunyisha bakongomani mai na kanya. Ndasema mwata kanya. Alikunyisha watu mai kama na no. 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 Alituachia blessure intérieure yenye haitaishaka maisha yote. Waekonsia wa Kongo aseme karibu Kabila anaweza rudia tu. Wanaume gani? Vichwa vyenyu viko bete. Mwatakaribisha Kabila ndasema ntuka ule iko bete, kichwa yake haiko sawa. Nawapenda sana marafiki zangu. Nawashukuru sana. Mwatapata hii video tafadhali partage na wandugu. Wakati unapata video sio unabakia nao peke yako. Juu ukipata video unabakia nao peke yako itakuwa sasa vile haupendi Gisele Bio TV aweze kujulikana na wengine. Lakini sio unapata video mama fulani Gisele Bio TV njoo huyu mama huyu mbona si amon njoo Gisele Bio TV huyu. Ingia kwenye channel yetu, mambo mazuri yote iko kule. Lakini wakati unapata video na gawa huyu nana gawa, shene yetu itaweza kuendelea vizuri kama vile shene zingine zinaendelea. Lakini mkisha kuwa mmeona video hamutaki kupartage, ni kusema hamutaki tuendelee. Lakini najua marafiki zangu mtapartage na wandugu, na wapenda sana. Mungu awabariki sana. Wote walinifuata na wote hawakunifuata, mimi nawapenda. Tuwe macho, tuwe vigilant. Na waaga mubakie kwa amani ya Kristo.